Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo nimependa tutizame kauli moja ambayo ni maarufu sana, Waarabu wanapenda kuitumia ikiwa na maana kubwa. Kauli hiyo inasema hivi: idha habbat rihu faghtanimuha, upepo ukivuma basi upatie faida. Upepo ukivuma basi pata faida kupitia huo upepo unaovuma. Kauli hii inalenga nini? Inamaanisha kitu gani? Upepo ukivuma upatie faida, yani wewe upate faida kupitia huo upepo unaovuma. Kauli hii ina maana pana sana. Kwa ujumla, kauli hii inaonesha na kuhamasisha namna bora ya kutumia fursa inapojitokeza. Kila watu katika maeneo yao wanaoishi, iwe ni kijijini au mjini, kuna fursa kadhaa ambazo huwa zinajitokeza kwa msimu au nyakati fulani, nyakati zingine zinakuwa hakuna. Leo upepo huu nimependa tutizame katika masuala ya kuhamasisha watu kuingia katika ndoa, hususan wazazi wana nafasi gani ya kutumia fursa hii, upepo huu wa vijana wanapotaka kuoa au kuolewa. Mzazi anayo nafasi ya kutumia fursa hiyo, nikiwa na maana kwamba kila mmoja, bal insanu ala nafsihi basira, kila Mwenyezi Mungu anasema bali mwanadamu katika nafsi yake yeye mwenyewe anajifahamu, walau alqa maadhira, hata kama atatoa udhuru. Maana yake binadamu anaweza akalikataa jambo, lakini moyo wake unathibitisha kwamba hili jambo liko hivyo. Lakini yako mambo mengine ukiacha kujua wewe katika nafsi yako, hata watu wanaotuzunguka, jamii inayotuzunguka inajua kwamba fulani yuko hivi, fulani ana kitu fulani, fulani ana kitu fulani, fulani ana fursa fulani angeitumia ingekuwa bora zaidi. Pengine hajui kama anayo fursa au anajua lakini hajui namna ya kuitumia. Kwa mfano, katika majumba yetu wako watu wana mabinti ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata mabinti ambao tayari wameshafikia umri wa kuolewa. Lakini pia wako watu katika majumba yao wana vijana ambao tayari wamefikia umri wa kuoa, wanao uwezo wa kuoa. Tatizo kubwa unaweza kukuta vijana hawa pengine wana kila sifa ya kuingia kuoa, lakini wazazi tumewakumbatia hawa vijana, tumewalea toka watoto wadogo, tumewapeleka shule kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Wametumia gharama zetu nyingi sana, tukitaraji baada ya muda fulani sasa tuanze kula matunda kutoka kwao. Lakini unakuta mtoto amesoma mpaka afikia elimu ya chuo kikuu, bado tunaendelea kumlisha, tumekumbatia nyumbani. Anaenda kuchukua mabinti za watu analeta nyumbani, anazini kwenye nyumba zetu, bado tunaendelea kuwahudumia. Wakati huyu kijana anao uwezo wa kuoa, tungeweza kuozesha huyu kijana. Je, wazazi tuna wenye vijana kama hawa, tunatumia nafasi hizi kuwaambia vijana wetu kwamba mwanangu, kwa umri uliofika na ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi, salama ni kuoa? Tunachukua hiyo nafasi. Lakini sehemu ya pili, wale ambao tuna mabinti katika majumba yetu wameshafikia umri wa kuolewa, kwa ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi wa uchi uchi, kila kitu nje nje namna hii, hatuoni kwamba wazazi tunayo nafasi na fursa ya kuwaambia watoto zetu, mwanangu, sasa inatakiwa uolewe. Tena ikiwezekana, kama mzazi unamjua kuna kijana fulani au mtu fulani yuko pahala fulani, mwanaume anajitambua, yuko vizuri katika dini yake, hali yake ya kimaisha, riski yake ya kila siku Mwenyezi Mungu anamjalia anapata, uoni ni jambo jema kumfuata kijana huyo na kumwambia fulani, mimi pale nyumbani nina binti yangu, namna ninavyokuona na kudhania kheri, sijawahi kusikia kasumba yoyote, ubaya wowote juu yako, na kuona ni Muislamu mzuri, naomba umstiri binti yangu.
Wazazi tunatumia hii nafasi au tunaendelea kukumbatia watoto zetu ndani na kuambia, ah, bwana subiri uolewe na tajiri. Alafu tumeambiwa hapa idha habbat rihu fakhtanimwa, upepo ukivuma utumie. Wazazi tunatumia hii nafasi au ndo tunasubiri tunasema waje kwanza, tusubiri mwanangu, we kaa, we ni binti mzuri mashallah, watakuja matajiri kuleta posa. Hawa maskini skini hatuwezi kukubali posa zao. Tunatumia hii nafasi kuambia vijana wale ambao tunaona au watu tunaona wako vizuri katika dini, hawana matatizo, wanaweza kuwastiri mabinti zetu. Huku kusubiri subiri, mwanangu subiri, mwanangu subiri, tunaweza tukapishana na upepo. Hawa vijana ambao walikuwa vizuri pengine wangestiri mabinti zetu wataenda kuoa kwingine. Lakini kama mzazi ungechukua hiyo nafasi, ungetumia fursa hiyo, unamwona kuna kijana fulani pale, mwambie fulani umeoa, au kama umeoa naomba umstiri binti yangu kwa nafasi nyingine, kwa sababu nafasi tunazo nne, na kuna watu wenye sifa ya kuongeza mke wa pili, wa tatu, na kuna vijana wengine hata mmoja hawana. Tunatumia hiyo nafasi kuwafuata hawa vijana na kuwaeleza kwamba nyumbani pale mimi na mabinti na binti mmoja, wawili, watatu, tuende ukaangalie, ukiridhika nikuozeshe binti yangu salama, binti yangu mimi akae kwenye dini apate maadili. Au tunasubiri kwanza waje matajiri walete posa, tutapishana na upepo. Hilo la kwanza. La pili, kuna wengine hata hizo posa zinawezekana zikawa zinakuja katika majumba yetu, lakini tunamwangalia mtu huyu ana kazi gani, ana kadi ya benki? Hana. Tunaangalia nyumba yake ina TV, ina makabati mangapi, amejenga. Tukiona hana, basi tunasema wewe subiri mwanangu, subiri, hii barua tunaiweka pembeni, watakuja watu wenye maisha yao. Tutambue kwamba hawa mabinti wakishafikia kwenye umri wa baligh ni kama ni tunda limeshawiva, hilo linatakiwa litumiwe. Unapolisubirisha ujue walaji wanalitizama, na yeye mwenyewe kama binadamu maumbile yake tayari yanamhitajia mwenza. Sasa wewe endelea kusubirisha binti yako humo ndani, kesho utavuna unachokitaka. Lakini pia hata wewe binti, kama si mzazi kukwambia wewe binti mwanangu uolewe, hata wewe mwenyewe binti, kwa mujibu wa sheria ya dini yetu inaruhusu, labda umemuona kijana ana maadili yake katika dini, una maisha yako, unao uwezo, unayo nafasi ya kumwambia kijana huyo fulani, mimi nakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unistiri, unioe. Nafasi hiyo unayo, si haramu, kwa sababu mnachoenda kufanya ni ibada. Unachozungumza ni kutaka kuelekea katika jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wako wanawake ambao wenyewe wanajisemesha kwa wanaume kwa lengo la kuingia katika zinaa, kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa wewe unamshawishi mwanamume muingie katika ndoa. Hilo ni jambo katika Uislamu jaiz, lafaa. Kama umemwona kijana binti, umeridhika naye, umempenda, ana maadili yake, ni Muislamu na tabia zake zinalingana na Uislamu, unayo nafasi ya kumwambia kijana huyo na kuomba unioe, unistiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tustiriane. Nafasi hiyo unayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.